Yes, and of course siku ya leo mtu mzima Diamondplatnum ameachia video yake ambayo inafahamika kwa jina la Zuena. Oh my god, what a video bana, usio? Ni moja kati ya video kali kinoma yani. Huenda Diamond alichokiahidi mwaka jana, nazungumzia 2022 kuingia 2023, alisema kwamba yeye huu mwaka utakuwa ni mwaka wake kwa sababu ameachia sana vijana wake wamefanya kazi mwaka jana. Sasa baada ya kupiga yatapita, sasa hivi amedondoka na video mpya ambayo inafahamika kwa jina la Zuena. Ndani ya video ya Zuena kuna story fulani hivi ambayo wewe mwenyewe ukiangalia lazima utasisimuka. Mbali na ubora ambao ameutumia mtu mzima director Ivan, director aliyofanya Yatapita ndio amefanya song hii hapa ya Zuena, amehusika humo ndani, mikono yake michafu ikihusika kutega zile location ambazo zimekaa kipoa poa yani, au sio? Moja kati ya vitu ambavyo nimefurahia humo ndani ni zile movement za shots alizokuwa anazichukua, yani ukiangalia video fulani hivi ya kwenda sana mzee. Sasa Diamond humo ndani kuna short story moja hivi ambayo itakufanya uvutiwe sana kuiangalia hiyo video. Humo ndani yanaonyeshwa maisha ya mtoto wa kike wa Kiafrika, hususan linapokuja swala la mirithi. Nazungumzia endapo mtu amefariki, yani Waafrika wengi tulikuwa tushazoea kwamba mali nyingi huenda wanagawiwa watoto wa kiume, kwamba akifariki huyu na huyu basi mtoto wa kiume ndo anakuwa msimamizi. Sasa story iko hivi, Diamond alikuwa na brother yake, brother yake alifariki, baadaye akamwacha wifi yake. Sasa katika kikao cha urithi wakaamua kwamba yule mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa kakake na Diamond ambaye ameshafariki, yeye ndio atahusika kutunza hizo mali na kuzimanage. Sasa yule mwanamke alionekana kushindwa kabisa kustahimili, kwa sababu mwanzoni alionekana ni mtu fulani ambaye alikuwa na tabia nzuri kipindi ambapo kakake na Diamond yuko hai, lakini baadaye baada ya kupewa zile mali, yeye akaanza maisha fulani hivi ya starehe, akaanza kubang, akageuka bucha la wana, yani kila siku anakesha club, anakula maisha fulani hivi ambayo yamesababisha Diamond aimbe kwa hisia na kumwambia kaka yake, kuna shot zinaonekana yuko kaburini, anamwambia bro, tangia utuache bwana, huyu mwanamke amebadilika sana, hakuwa hivi. Yani zamani yule mwanamke alikuwa anamkataza marehemu kakake na Diamond ya kutokuvuta sigara, lakini sasa hivi napelekea Diamond mwenyewe anamuona shemeji yake anavuta sigara, anakuwa na maisha fulani hivi. Kuna shoti alienda akalewa, mwisho wa siku akarudi akawa amebakwa na washikaji bana, usio? Hii inatufundisha vitu vingi sana kwa dada zetu kwamba huenda kuna vitu vingi sana vya kufanya endapo unakuwa umekabidhiwa mali au umerithishwa mali za mwanaume wako ambaye tayari ameshafariki. Unaweza ukazichukua katika opportunity nyingine na ukazifanyia kazi zikaleta matunda na mabadiliko makubwa sana kwenye familia. Sasa angalia, Diamond mama yake alikuwa anaumwa kinoma noma. Kipindi anaumwa, mwanamke ambaye ni mkwe wake, yeye anakula bata tu, anakula zake maisha fulani hivi ambayo zamani hakuwa nayo kabisa. Lakini picha linakuja mwishoni kabisa pale, au sio? Yule mwanamke anaenda kumtongoza mwanaume wa mtu akiwepo klabu, na yule mwanamke wa huyo mwanaume anakuja kupata info, baadaye anaenda kumuua bana, au sio? Zuena alichoambulia ilikuwa ni kifo baada ya tamaa, yanakujaga mauti bana, au sio? Ni moja kati ya video ambayo imekaa clean sana, moja kati ya shoot ambazo zimechukuliwa poa sana. Kijiji kimepoa, wahusika wamepoa humo ndani, Zuena mwenyewe amechangamka kinoma noma. Unaweza ka drop comment yako, hii video unaionaje mzee wangu? Kati ya 100 mpaka 0 unaipa asilimia ngapi? Simba ameamua, Simba anafanya kazi na kazi tunaziona kabisa zinaanza. Drop comment yako hapo chini, utakometisha kinoma noma. Mimi naitwa Robby. Bonyeza alama subscribe, bonyeza alama like, andika maandishi yoyote hapo chini kwamba comment, utakometisha sana. Shout zangu mimi nitakurudishia wewe. Chao sana, next time. Bye bye. I'm out.